Cheka, lia, mwanzo mwisho. Leo tutazungumzia kuhusu kinyume au vinyume, na kinyume ni upande wa pili wa jambo, yaani ni upande ule mwingine. Kumbuka, kinyume ni tofauti na kukanusha, kwa sababu katika video ya awali tulizungumzia kuhusu kukanusha. Angalia link pale chini, na tulisema kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo kinyume huangaliwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni neno kuwa tofauti kabisa, yaani neno ulilopewa kuandika kinyume chake linakuwa tofauti kabisa na jawabu. Hapa tuna maana kuwa kama umepewa neno lolote lile, uliandikie kinyume chake. Kinyume ambacho utaandika kitakuwa kinaendelezwa tofauti kabisa na neno ulilopewa. Na pili, namna ya pili ni kuwa kauli ya kutendua. Kwa hivyo unaandika kinyume ambacho ni kauli ya kutendua. Kumbuka kauli ya kutendua tumeelezea zaidi katika video ya mnyambuliko wa vitenzi. Kwanza tuangalie neno la kinyume kuwa tofauti kabisa. Kwa mfano neno kama juu, chini, unaona maneno yote yanaendelezwa tofauti. Mifano zaidi: keti, simama, kubwa, ndogo, laana, baraka, dharau, heshimu. Au hata pia kuna maneno kama nene, embamba, nje, ndani, futa, andika. Tukiangalia namna ya pili ya kuandika vinyume ni kauli ya kutendua. Kwa mfano, funga, fungua. Mifano zaidi: funika, funua, angika, angua, nasa, nasua, pakia, pakua, finya, finyua, fuma, fumua, pinda, pindua, chana, chanua. Kumbuka, kinyume huonyeshwa kwa vitenzi na vivumishi na baadhi tu ya vielezi. Kwa hivyo hakuna kinyume cha nomino kabisa. Huwezi kuwa ukasema kuwa kinyume cha msichana ni mvulana, hakuna, haiwezekani. Kwa hivyo tuangalie mifano katika sentensi, kwa sababu wakati unapewa sentensi ambayo unapaswa kutolea kinyume chake. Kwa hivyo hapa ndio unapaswa kukumbuka kuwa upaswi kutoa kinyume cha nomino. Mfano wa kwanza, aliangika picha ukutani baada ya sherehe. Kwa hivyo hapa unaona, unaangalia kinyume cha aliangika na baada. Hakuwezi kuwa na kinyume cha picha au hata ukutani. Kielezi ukutani hakiwezi kuwa kwa sababu kimetokana na nomino ukuta. Hata sherehe haiwezi kuwa na nini na kinyume. Kwa hivyo inakuwa aliagua picha ukutani kabla ya sherehe. Mfano wa pili, mwendo wazimu haraka alikumbuka alipotoka. Kwa hivyo hapa hatuwezi kuwa na kinyume cha mwendo wazimu, lakini tunaweza kuwa na kinyume cha haraka alikumbuka. Kwa hivyo tunasema mwendo wazimu polepole alisahau. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.